Sambamba na hayo dokta, magonjwa ambayo umetuambia, ni sehemu gani huathirika zaidi katika mwili mpaka mwanamke au mwanaume anakuwa anafunga uzazi?
Matatizo yote hayo ambayo nimekuambia na nimetoka kusema hapa ni kwamba asilimia zaidi ya 95
Mm. Mm.
Ndio.
ya wanawake na wanaume wengi wanafungwa uzazi si kwa sababu ya mirija inayopitisha mbegu ina hitilafu.
Mm.
Ndio.
Wanawake wengi na wanaume wengi wanafungwa uzazi kwa sababu ya hitilafu katika viwanda vinavyotengeneza mbegu.
Ndio.
Kwa hiyo mwanaume unaweza kukuta ana hitilafu katika korodani
Mm.
Mm.
na mwanamke ana hitilafu katika ovary.
Ndio.
Ovary ndizo zinazoratibu kukomaza mayai.
Mm.
Ovary huwa hazifanyi kazi mwili ukiwa kwenye tough run. Yaani ni saa kama sisi hapa tunaongea, tunacheka, tunatoa sauti, tunajigamba, tukisikia
Mm.
Eh.
milio ya bunduki kwa nje, wote kimya.
Mm.
Unaona eh?
Sahihi sahihi.
Yaani ukitaka kuongea wewe nitakukata jicho hilo ili unyamaze, umenielewa?
Eh.
Kwa sababu tunaogopa milio ya
Ndio, ndio. Risasi.
Bunduki.
risasi.
Eh.
Mm.
Bunduki ikilia kule nje, sisi ndo tunazidi kuwa wakimya.
Eh.
Tusijulikane kama tupo.
Tusijulikane kama tumo, lakini tumo.
Mm.
Eh.
Lakini
Tumo.
Tumo.
tumo ndani humu. Kwa hiyo hivyo hivyo na mayai.
Eh. Ndio.
Mm.
Unapokuwa unaumwa ndani, ovary huwa haziendelei kukomaza mayai.
Eh.
Zina pause.
Sawa sawa.
Zina pause.
Ndio.
Zinakuona wewe uko kwenye tafrani.
Mm.
Unaona wale wacheza mpira, wale wanawake wanaocheza mpira, wale wanaoshiriki katika mashindano ya marathon,
Mm.
Mm.
Eh.
zile heka heka za kuamka saa 9 usiku kukimbia kilomita ngapi wakifanya mazoezi, zile heka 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 huwa zinafanya hedhi ya mwanamke yule inasuasua.
Mm.
Kwa mwaka anaweza akapata mara mbili mara tatu kwa sababu ya zile heka heka.
Mm.
Mm.
Umenielewa? Ovaries
Mm.
Eh.
zinamuona huyu mtu hayuko kwenye mazingira tulivu, yuko kwenye heka heka kwanza.
Ndio. Mm.
Ngoja nisitishe kwanza zoezi, atakapokuwa kwenye hali ya utulivu tutaendelea.
Mm. Ndio, ndio.
Umenielewa?
Eh.
Kwa ovary huwa hazitaki mazingira ya vurugu.
Mm.
Sawa sawa.
Ovary zinafanya kazi katika mazingira tulivu. Kwa kama kuna internal stressor au external stressor,
Eh.
Mm.
Eh.
ovary haziwezi kukomaza mayai.
Sawa sawa.
Kuna mama mmoja aliniambia, mwanangu anasoma chuo,
Mm.
Kinachotokea ni kwamba mwanangu ana tabia ya kukojoa kitandani. Ni mwanangu wa kike, ana umri mkubwa, sasa hivi anasoma chuo kikuu.
Ndio. Eh, du.
Sasa kinachotokea ni kwamba anapokojoa kitandani, marafiki zake wanambaini amekojoa kitandani.
Mm. Eh.
Mm.
Sasa amesema kwamba hali hiyo yani hali hiyo inamfedhehesha sana mwanangu.
Mm.
Ndio.
Lakini hivi karibuni amenilalamikia haoni periodi zake.
Mm. Eh.
Haoni kabisa periodi zake.
Eh.
Nikamwambia, hebu imagine mtoto wako ni mkubwa, anasoma chuo kikuu,
Mm.
Mm.
anakojoa kitandani, wenzake wote wanambaini kwamba amekojoa kitandani.
Eh. Eh.
Mm.
Hostel amekaa watu wanne wanalala kitanda kimoja, yani wanalala chumba kimoja, wote wanambaini leo amekojoa.
Mm. Ndio.
Na hata anapokuwa anaongea na yule rafiki yake anaongea na mwingine, anajihisi wananizungumza mimi niliyekojoa.
Lazima
Sa kweli
anamsema.
Kwa anaingia kwenye depression.
kweli. Eh.
Lazima awe na stress.
Depression ile inapandisha cortisol, anakuwa kwenye chronic stress.
Ndio.
Stress inaweza ikamfunga uzazi, inaweza ikazuia mayai kukomaa.
Du.
Kwa hiyo nikamwambia kinachomfanya huyo awe hivyo ni chronic stress anayopitia kwa sababu ya kukojoa kitandani.
Eh. Mm.
Mm.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mifano yangu hii yote ninamaanisha ya kwamba mwili unapokuwa kwenye msongo wa kitu chochote,
Mm. Ndio.
Mm.
ovari
Tulia.
La.
zinatulia.
Mm.
Kwa hiyo kiufupi, na magonjwa yote yanayoendelea kwenye mwili, yote niliyoyataja, hustua ovari zako.
Mm. Mm.
Mm.
Ndio.
Na baada ya kustua ovari za mwanamke, ovari hazitakomaza mayai. Maana yake ni kwamba mwanamke hataweza kubeba mimba.
Ndio.
Ndio.